Anza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba wahadhiri saba kutoka vyuo vikuu tofauti humu nchini walikamatwa wakishiriki katika maandamano ya wahadhiri jijini Nairobi na kisha kuachiliwa baadaye, wakiongozwa na viongozi wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU na muungano wa vyuo vikuu nchini KUSU. Wafanyikazi hao wamewasilisha malalamishi yao mbele ya bunge na kushauri wanafunzi kusalia nyumbani hadi suala hili litatuliwe na serikali. Collins Wekesa ana kina cha taarifa hii.
Wakati mgomo wa wafanyakazi wa vyuo vikuu unapoingia wiki yake ya pili, wahadhiri pamoja na wafanyakazi vyuoni wamefanya maandamano ya amani leo na kuwasilisha malalamishi yao bungeni hadi ofisi ya waziri wa fedha na waziri wa elimu kuhusu makubaliano yao kulingana na mkataba wa pamoja wa 2021 na 2025 ambao haujatekelezwa. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu katika chuo kikuu cha Nairobi, Onesmus Maluki Mutio, ametoa onyo kali kwa makamu chansela wa vyuo vikuu dhidi ya vitisho kwa wanachama wao, akiwashauri wanachama kubaki imara na kutofanya kazi.
I want to say that a luta continua. The struggle continues. We are not going to give in. We are not going back to class. And I want to tell all our members, hold on. There is no teaching. There is no any academic activities that is going to take place in any public university until our CBA 2021-2025 is delivered in full. And we want to speak to those VCs that are intimidating our members. The VCs of Murang'a, the VCs of Maseno, the VCs of Tom Mboya, we are coming for you. The VC of Kirinyaga, stop intimidating our members. Tutawasalimia.
Mwenyekiti wa wafanyakazi wa vyuo vikuu wa chuo kikuu cha Nairobi, ambaye ni kati ya wahadhiri saba waliokamatwa na polisi, ameikashifu serikali kwa kujaribu kuwazuia kuandamana, akisisitiza kuwa serikali inapaswa kulinda haki za binadamu, akisisitiza kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kuandamana.
We must respect human rights. We cannot arrest people who are demonstrating peacefully. You cannot arrest people who are peacefully assembling and asking for what is legitimately theirs. We shall continue. And it was seven people. We are calling ourselves the UASU 7 who are arrested today. And we have the resolve to continue until we deliver this CP.
Wanafunzi wa vyuo vikuu wamewachwa katika hali ya sitofahamu wakiwa na maswali kuhusu ni lini hali ya kawaida itarejea. Wakati huo huo, wazazi wakishauriwa kuruhusu wanafunzi kusalia nyumbani, wakiongeza kwamba serikali inapaswa kuwajibika kuwezesha elimu bora vyuoni.
We want our students to learn and to get quality education. It is us who deliver that quality education. Until this is done, we ask our parents to be patient with us. They should understand our case, that we must pay school fees, we must look neat, we must be role models to our students, and therefore we cannot accept to be impoverished. Let them ask their children to stay home or to stay away until this matter is resolved by the government.
Shughuli za masomo zimegonga mwamba katika chuo kikuu cha Nairobi, huku wanafunzi wakishauriwa kubaki nyumbani hadi wakati ambapo serikali itatimiza matakwa ya walimu wa vyuo vikuu. Collins Wekesa, Runinga ya KU.